Kinalia. Hamwezi hata kupiga mkono. Chuma kinalia. Kujenga kituo kizuri cha kisasa, kituo chenye hadhi, kituo ambacho kitakuwa kinawahudumia. Mmekuwa na kilio cha muda mrefu. Najua huduma zenu mmekuwa mkitembea mile and miles kwenda kutafuta huduma za kipolisi, lakini sasa neema imekuja nyumbani. Tutajenga kwa ufadhili mkuu wa wenzetu wa UN. Wana fedha za kutosha, wana wajenzi wa kutosha. Walisema tu sisi zawadi yetu kwa Watanzania ni kuwajengea kituo cha kisasa, kituo kizuri ambacho kitatoa huduma. Na mimi kama kamanda nimeshaanza, askari tutakaowaleta kwenye hicho kituo ni best soldiers, sema wote best soldiers. Best soldiers. Wenye customer care ya hali ya juu, wanaojua shida zetu, wanaojua mahitaji yetu, ambao nao kama mimi kamanda wao nilivyo, ukibipu wao wana piga, nikibipu wao wana piga, kama ambavyo na UCD alivyo na wewe.
Tulikuwa tuna changamoto ya wizi mdogo mdogo, lakini watu kukaba kabari kina mama. Lakini changamoto nyingine kubwa ilikuwa ya upatikanaji wa huduma wa kituo cha polisi katika eneo hili letu la Kisongo na kuendelea mpaka kule Monduli na kupanda huku juu. Na changamoto hii iliwasababisha muongee kweli kweli kwenye vyombo vya habari. Nilimsikia mwenyekiti wenu akiongea, nilimsikia diwani akiongea, na mimi nilipoyasikia kazi yangu ilikuwa ni kutafuta suluhu. Kazi yangu haikuwa kuwafunga mdomo wasiongee. Niliwaacha waongee, na walivyoongea, kwa kuwa mimi ni mwanaume na sio mvulana, maneno yao nimeyajibu kwa vitendo. Lazima muone tofauti ya tui la nazi na maziwa. Rangi zinafanana, ladha tofauti. Kwa hiyo wao waliongea kwenye nafasi yao na walisema kweli kweli. Sasa mimi katika kuhangaika huku na huku nikakutana na RPC wetu, kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha. Na RPC wetu, kwa kuwa swala la ulinzi kwake ni kipaumbele namba moja, na haswa wakati wa kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi mkuu, RPC akanituliza moyo. Akaniambia, mkuu, huhitaji kuhangaika, wewe ni kubonyeza batani tu. Mimi hicho unachokitaka, hata ukitaka vituo vya polisi 10, nina watu tayari na wana hela ya kujenga, we nionyeshe ardhi iko wapi. Kwa hiyo shangwe hizi na shamra shamra hizi sio za mkuu wa wilaya wenu. Shamra shamra hizi na shangwe hizi zimwendee RPC wetu wa mkoa wa Arusha.